Kwingineko, hatma ya gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria sasa ipo chini ya maseneta 11 wa kamati maalum iliyoundwa mapema leo. Jukumu la kamati hiyo ni kuchunguza madai ya wawakilishi wa wadi dhidi ya gavana Iria na kutoa mapendekezo. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
Wanachama hao ni seneta wa Mandera Billow Kerrow, Abu Chiaba wa Lamu, John Lonyangapuo wa Pokot Magharibi, Muriuki Karua wa Nyandarua, naibu mwenyekiti Fatuma Dullo na mwenyekiti David Musila ni baadhi ya wanachama 11.
There will be interference from all kinds of quarters, Mr. Speaker. And let nobody act here like the proverbial ostrich that buries itself there. It is going to happen. Let us be aware that this is going to happen. Let us be aware that there are stakeholders and interest groups that will try and interfere with the process.
Hakuna ambaye aweza kununulika kiurahisi, kwa sababu kuna kiwatizama katika hali yule ambaye aweza kununulika, Bwana Spika, hayumo.
Baadhi ya madai kulingana na ripoti iliyowasilishwa katika meza ya spika wa Seneti, Mwangi Wa Iria anasemekana kuitumbukiza kaunti ya Murang'a katika madeni ya kitita cha shilingi bilioni 2.5. Madai ya ufujaji wa pesa kupitia miradi kadhaa kama vile shilingi milioni 28 kupitia matangazo ya kibiashara chini ya mradi wa shilingi kwa shilingi, milioni 30 kupitia ujenzi wa kiwanja cha michezo cha Gakioko, milioni 247 kupitia matangazo ya kibiashara badala ya shilingi milioni 7 zilizotengewa kwenye bajeti ya mwaka uliopita.
Senate itself is on trial because you know the governors will be looking at us. The wananchi will be seeing whether we are protecting the monies that we are taking to the counties, Mr. Speaker, or whether we are also letting governors get off, Mr. Speaker.
Kando na haya, Mwangi Wa Iria yupo matatani kwa madai ya utumizi mabaya wa mamlaka ambayo katika ripoti tuliyonayo anasemekana kuingilia kati ujenzi wa barabara ya kuelekea Kenol kutoka Kabati iliyosababisha kaunti kupoteza shilingi milioni 340. Mwangi Wa Iria ni gavana wa tatu kupepetwa na wawakilishi wa wodi, na huku hatima yake ikiwa imesalia katika bunge la Seneti, hasa kamati iliyoundwa. Mwangi Wa Iria anaweza kujiwasilisha mwenyewe au kutuma wawakilishi ili kutoa ushahidi alioko nao. Francis Mtalaki, KTN Leo.